Bwana Yesu asifiwe. Pastor Maina hapa na kuletea Gospel Bite. Nimeokoka na mpenda Bwana kama kiongozi wa maisha yangu. Leo nataka kuongea kuhusu kumweka Mungu nafasi ya kwanza. Nataka tusome andiko katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 3. Vile nitasoma na Kiingereza inasema, "You shall have no other god before me." Usiwe na Mungu mwingine kando yangu. Wacha nikuambie rafiki yangu kwamba Mungu ameghadhabika na amekasirika kwa sababu tumemweka Mungu katika nafasi ya nyuma na mambo zetu tumeweka katika nafasi ya kwanza. Ukiangalia kama vile tunaenda kanisani, tunaenda kama tumechelewa, lakini mahali pa kazi hatuchelewi. Tunaenda biasharani mapema sana, lakini katika nafasi ile ambayo Mungu ametupatia unapata ya kwamba tunachelewa. Lakini Mungu amekasirika, ameghadhabika kwa sababu tunampatia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne na hata nafasi ya mwisho. Kabla ya kufikiria kuhusu Mungu, unakuta kwamba umefanya shughuli zako, umewaza mambo zako, umeshughulikia jamii yako, umeshughulikia biashara zako. Katika kitabu cha Mathayo 6 na mstari wa 33, tasoma tu kwa Kiingereza. Biblia inasema, "But seek ye first the kingdom of God." Utafute kwanza ufalme wa Mungu na hayo mambo mengine yote yataweza kukufuata. Lakini unakuta kwamba mpendwa rafiki, tumekuwa tunatafuta mambo haya mengine kwanza, tunaipea nafasi ya kwanza, tunasahau kuprioritize Mungu na tunakosa kumpatia Mungu nafasi ya kwanza. Na ndiposa amekuwa kama ule mwanaume ama mwanadada ambaye anasikia mume wake anatoka nje, anapatia wake wengine kule masrekwindi, anapatia nafasi. Tunafaa kumpatia Mungu nafasi ya kwanza, na ndiposa anaghadhabika. Kama saa hii ameleta hii magonjwa, amefungulia, ikaja magonjwa kama ya corona, kukaja wadudu kama locust, kukaja wengine ambao tunasikia. Kwa nini? Kwa sababu anataka tumtizame yeye na yeye peke yake. Hebu tafakari ile sadaka ambayo unamtolea Bwana. Lakini ukienda mahali pa kujiburudisha, unanunua nyama choma ya 1,000, unanunua chai, unanunua karanga, unanunua chipsi, lakini ikifika ni kanisani unakuja kuja mia hivi umpelekee Bwana. Angalia nafasi ambao na wakati ambao tunapatia Mungu. Unaweza kesha kwa hospitali ukiwa umepanga laini kupeleka mgonjwa, unakesha pale unasema tulilala hospitalini, lakini ni wakati mgani ambapo ulikesha kanisani ukiomba na ukitafuta uso wa Mungu? Ni vyema wapendwa, tuweze kutafakari. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Malaki, Biblia inasema kwamba tunampatia sadaka ambayo imepooza, na hivyo ndivyo kinasababisha Mungu aghadhabike na akasirike. Manake tumekuwa tunampatia nafasi ambayo haifai, tunampatia mabakio, tunampatia sadaka ambayo imeoza. Kama vile mtu anafanya, unakuta mzee amelala kule kwa pombe, anakuja usiku ndiye anaenda kuona watoto na bibi yake. Hivyo ndivyo Mungu anakasirika, maana tumpatia masalio, tunampatia wakati ambao umebaki, tunampatia nafasi ambazo ni chache sana. Turauke wapendwa, let us prioritize God, tumpatie nafasi ya kwanza, maana tuambia tutafute ufalme wake na utakatifu wake, na hayo mambo mengine yote yataenda kutufuata. Kwa hivyo leo katika baiti ya leo nataka tutafakari haya ya kwamba tuweze kumrudia Mungu, tumweke nafasi ya kwanza. Biblia inasema in Exodus 20 chapter verse 4 inasema, "I am a jealous God," mimi ni Mungu mwenye wivu. Ninasikia wivu ninapoona mnapatia wengine nafasi mzuri kuliko yangu. So Mungu atubariki, tuonane tena katika Gospel Bite ingine, lakini kumbuka, prioritize on God. God bless you, you are blessed, and give God the first priority in Jesus' name. Bye bye.